Irene Paul, njoo, njoo. Huyu hapa Irene Paul. Nimekaa naye Irene Paul miezi 3 ya kampeni mikoani. Nilimwambia usikubali mtu akushike kichwa na mkono, na alinisikia. Hakushika kichwa na mkono. Ndio maana unaona Irene Paul hapoi.
Na mashallah ameolewa mashallah pia.
Kila siku unamuona yuko juu, kila siku unajiuliza huyu anafanya nini? Akuonyesheni akaunti yake akiwa hana hela balance milioni 100. Na haishi kwa shida, watoto wake wanaishi vizuri, expensive life. Ni kwa nini anasikiliza wakubwa? Mimi naambia usikubali mtu akushike kichwa na akushike mkono, atachukua nyota. Nyota ya mimi mwenyewe nimemtaka Irene Paul miezi 3. Nimekutongoza mara ngapi? Sema kweli wako. Asema kwa tusiongee uongo. Inuka. Nimekutongoza mara ngapi? Sema kweli wako, usimwogope. Yaani hapo kula hako inkana muda. Nimekutongoza mara ngapi? Sema kweli, wala usitangaze, ni vitu vya kawaida hivyo.
Au hata kama hajawahi ila kutongoza.
Aseme kama sijawahi na useme. Nimekutongoza mara ngapi? Na kama sijawahi sema. Sema kweli wako. Sema kweli wako. Mimi tuongee, wewe sasa ni mke wa mtu, mimi nakuheshimu, lakini nimekutongoza mara ngapi?
Na wewe ni mume wa mtu, namheshimu mkeo.
Yes. Lakini sema nimekutongoza mara ngapi?
Unamheshimu mkeo.
Sawa, najua, lakini nimekutongoza mara ngapi kabla sijaoa na mpaka nimegeuka.
Unamheshimu mkeo.
Kabla sijaoa nilikutongoza, sijakutongoza?
Nini ukipenda kwake?
Consistency. Tazama mwanamke toka na mimi niko kazura mimba, hajawahi kuchuja. Wanakuja wanaondoka na nywele zake natural. Hajawahi kuchuja kwenye maisha yake. Hata mwanaume uliokuwa naye asikuchukulie poa, nakwambia. Akifanya ujinga piga chini.
Namshika bega sasa hivi.
Mshike bega atoke na kidude.
Tukose wote.
Huyu hapa mama, mimi katika wanawake nampenda sana.
By the way, tumefarijika kuona hapa Irene Paul.
Asante.
Hivi karibuni umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao unasaidia sana baadhi ya watu ambao wanaothubutu. Na nilipenda ile content ambayo ulipita mtu yuko dukani anafanya maombi ukenda akamuonyesha.
Yeah.
Sio swala dogo Irene Paul.
Asante sana. Mimi nimesapotiwa kufika hapa na mimi nasupport wengine pia.
Mwambie na sisi atupe hela. Sasa mbona sisi wengine utusupport tukileta maombi yetu kwako?
Si ndio?
Au support yako ina mipaka?
Namheshimu mkeo.
Umeshaoa?
Haijalishi mimi ni Muislamu na usiwe wawili watatu.
Namheshimu mkeo.
Unakosea Irene.
Namheshimu mkeo.
Kwa hiyo unaenda kinyume na dini yangu, si ndio?
Sawa.
Hapana.
Irene Paul unahudhuria kwenye harusi za watu wengi sana. Mpaka plus ulienda Nigeria kwenye harusi kina Jux. Lakini yako ulifanya kimya kimya, hatukuona zile heka heka zile kama ambavyo wanafanya wasanii. Tulijua kwa nini?
Sasa si yule mume wa mtu atafanyaje sherehe?
Sijaolewa na mtu.
Mume wa mtu.
Sasa mume wa mtu siaje amchukue mkewe.
Mume wa mtu.
Mkewe yuko wapi jamani?
Ngoja jibu Irene Paul.
Mwambie afanya sherehe.
Sikiliza Mwijaku, sherehe unafanya.
Huwezi kufanya na mume wa mtu. Unafanyaje sherehe na mume wa mtu?
Ngoja jibu Irene Paul Mwijaku.
Unaacha hapo hapo. Jamaa ana hela.
Umeshawahi kuona birthday? Umeshawahi kuona birthday yangu? Sherehe ya birthday au ya mwanangu?
Hapana.
Ya mwanao unaniambia hutaki kuwa expose.
Haya, sherehe sasa kwa nini
Unaniambia lakini mwana harusi ni kitu kingine. Kwa hiyo mbona unachanga? Umeenda Nigeria, Jux umemchangia zaidi ya milioni 60, umemchangia.
sichangiage harusi?
Umechangia kwa hiyo ulipelekwa bure. Kwa hiyo Jux ilikuwaje nikupeleke bure?
Sichangiage harusi.
Basi kuna kitu kinaendelea kati yako na Jux.
Sichangiage harusi.
Nyie ndio maana mmempoteza Jux sasa hivi, haeleweki yuko wapi. Kama hata wewe kwako kapita.
Sichangiage harusi. Alafu sijawahi kutoka na msanii.
Sasa haya Nigeria unaenda kumsupport nani?
Mimi ni international actress, kwa hiyo ninawekeza. Na sponsors katika ndege ambao walinisponsor kwenda,
Walichukua ya Tanzania. Kwa hiyo nani alikusponsor ya Tanzania tumjue?
si ndio?
Tujue kama huyu ndo anaitia hasara shirika.
Sisi tuliwekwa katika grupu ambao tumechaguliwa,
Nani alikuweka? Nani alikuweka?
Wanakamati.
Yeah.
Kamati nani mwenyekiti wa kamati si tuambie?
Mimi tuliwekwa na Fatma.
Fatma dada yake Jux. No, basi majibu mshapata. Na mimi nilijua tu kuhusu Jux wewe.
Kwa nini uliamua mambo yako ufanye kimya kimya?
Watu wanasema sana.
Nini?
Kwa nini uliamua ufanye kimya?
Mume wa mtu mwambie ukweli.
Ya kuacha
Hawezi kuongea hilo jambo, mwambie aongee. Anaitwa.
Basi sasa niongee nini?
Naona? Jibu ndio hilo hilo.
Ni maana
Kwa nini hujamposti? Hujaalika watu, hujafanya harusi? Na wakati wewe unaenda kwenye harusi yako, kwa nini kutaka watu wahudhurie harusi yako?
kwanza kabisa mimi siendi kwenye harusi ya kila mtu, naenda kwenye harusi ambazo nimealikwa. Pili, kuhusiana na harusi yangu, nimefanya harusi kulingana na uwezo wangu. Unapofanya harusi unaleta watu uweze kuwalisha, uweze kuwakaribisha, yani kuwa host. Sikuwa na uwezo huo, kwa hiyo nisingeweza kuleta
Sawa. Mimi niko tayari kuleta makampuni wasimamie sherehe. Mimi niko tayari kuleta makampuni na makampuni matatu tunaweza tuifanye sherehe.
kwa hapa nilipofikia.
Sherehe kinafanyika sio shida.
Ngoja kwa hapa, kwa kuwa uko tayari kuleta, kwa hapa nilipofikia, nina binti ambaye hivi karibuni tu ataolewa.
Anajibu Mwijaku.
Utakuja na mmeo lakini utahudhuria.
Kwa hiyo ninaomba hayo makampuni niletee ili waweze kuwekeza kwake.
Unataka kusema Mwijaku?
Njoo simama hapa. Simama hapa.
Anaitwa
Anaitwa Irene, nilikuwa nataka kuangalia kwa huko. You look so beautiful by the way.
international artist.
You look so beautiful.
Thank you.
Najua uliokuwa naye ana wivu.
Mwijaku mnaweza kuwa mnaishi anatania, lakini naona na maanisha.
No, mimi namaanisha nini? Mimi hadi niseme kwa kutania kusifia.
Hapana, kwenye kunisifia sana.
Sijawahi kutania.
Yaani kumpenda na maanisha.
Kumpenda sijawahi kutania. Nishakutania kupenda. Mimi nampenda kweli na ukiteleza umeenda na maji. I'm telling you. Mimi mgonjwa na rangi nyeupe.
Yako unazungumza maneno hayo hadharani, na juzi tu ulikuwa na solve kesi na mke wako.
Mwijaku una mke,
Yaani hamjanielewa.
unamvua nguo.
Yani ngoja wewe hujanielewa. Mimi naruhusiwa kuoa wawili watatu. Au dini inaruhusu?
Sijui dini yako.
Dini yangu inaruhusu. Sasa unaposema yeye nisitoe nafasi, maana nataka niende kinyume na dini.
Je, wale kufuatilia mashallah.
Na mvuaje nguo mke wangu wakati dini inaruhusu? Mungu na binadamu yupi mkubwa? Nakuuliza wewe.
Mungu mkubwa.
Sheria zake na sheria za binadamu zipi sheria kubwa?
Sheria za Mungu.
Sasa kwa hiyo nataka niende kinyume na sheria za Mungu? Mpaka Mungu amesema watatu mpaka wanne, unajua alijua alika hekima gani?
Hapana.
Uhisi utamfanya mke wako aanze kuchukia baadhi ya marafiki zako mfano
Huyu amchukie mara ngapi?
Mimi hawezi.
Huyu amchukie mara ngapi? Anajua kabisa Mwijaku akifanya kazi na Irene Paul alimwambia kweli.
Hebu jiheshimu.
Anakuchukia, akuchukie mara ngapi?
Wewe Mwijaku, hebu ngoja kwamba mkeo ananichukia mimi.
Ah, sasa kajua mimi nitamkuoa ukamkatalia. Utafurahia.
Alice mbona akinionaga tunafurahiana vizuri.
Ah, sawa, mzaa kwa sababu binadamu unaweza kuwa mkemezie, kwa inabidi akusalimie mwanzo kuzoea na lakini anajua nilileta proposal, niliandika proposal kwako ukaikataa, ukaenda kuolewa na mume wa mtu huko.
Mume wa mtu yupi sasa?
Au nimtaje Shedrack.
Mtaje.
Akatae kama hajaolewa na Shedrack.
Ni kweli Rimpo.
Akatae amtaje jina mume wake, na mume wake hapa anaona anafuatia interview. Je, mume wako sio Shedrack aliokuoa? Sema sio Shedrack, ndio kama itadumu. Aseme hapo. Sitaki niongee vitu vingi hadi navijua vingi. Alhamdulillah. Al-Fatiha. Na bismillahir rahmanir rahim.
Natamani ningekuwa na uwezo wa kuongea kuhusu mwanaume wangu kama ambavyo una uwezo wa kuongea kuhusu mkeo. Unamvua sana nguo.
Hapana, simvui nguo. Mimi dini, mimi ni Muislamu.
Yaani huwezi ukamwongelea mwanamke mwingine wakati una mkeo.
Mimi naye mke wangu nishakuja kusema mke wangu mzuri. She's beautiful.
So
Lakini namtafutia msaidizi. Sitaki apate tabu. Msaidizi ni nipate mke mdogo. She's beautiful. Anatakiwa awe na mke mdogo ambaye nimekupa nafasi wewe ukaenda kumkimbilia mume wa mtu.
na wewe si
Sasa umechezea unaweza kuleta hivi. Mimi mume wa mtu dini inaniruhusu.
kwa mume wa mtu mara mbili.
Mimi dini inaruhusu.
Huoni Mwijaku unajitengenezea pia labda matatizo au matabaka kwa mumu wale kwa akiwa anayasikia hapa.
Na ni Shedrack. Najua naye vizuri. Kwani kwenye kampeni alikuwaje Shedrack? Alikuwa anakuja na gari yake private. Au mpaka nitaje gari gani?
Alikutania huko huko kuna
Mwijaku.
Ah, alikuwa na kitabu sema alikuwa analinda mzigo wake. Unakumbuka Musoma tulivyokaa sana. Shedrack alipata tabu chakula usiku.
Mwijaku kumbe kanywa sana.
Kumbe Mwijaku unajua
Kumbe
Hapana, mimi namjua vizuri huyo.
kwa kumbe sio ni mshikaji wako, lakini yeye pia hakukualika kwenye harusi.
Haya kunialika. Sasa mimi namjua ameoa na watoto 6. Waje ajionyesha atakalipeka. Hata mimi ningekuoa ningekuwa kimya kimya. Sitaki kumkwaza Alice Godfrey Mcharo. Mke mdogo wewe. By the way, you look so beautiful.
Thank you.
Umependeza sana as usual, tuache mautani pembeni. Napenda sana unavyotoa support kwa wasanii wenzio, lakini napenda consistency, yani hujawahi kuchuja. Huna skendo za kipumbavu, umesimama pale, unasaidia jamii. Changamoto mimi unisaidii kwa nini? Mimi ni miongoni mwa jamii.
Kwa sababu wewe una wadau, wewe una
Achana huo mdomo wa wadau ndio unanikosea.
wadau.
Una uhakika nina wadau?
Si ndio umeniambia hapo una wadau ambao sasa nimesema hapa jamani, una wadau.
Hapana, mimi basi leo kuambia rasmi, kwenye ukiingiza ratiba zako za watu wa kuwasaidia, nisaidie mimi.
Sawa.
Sawa? She's very beautiful.
By the way, karibu sana Irene.
Asanteni waandishi.